Naomba nipate mwanamke mzuri piskali kuliko wanawake wote, maana mademu wengine nao wapata wote naona wanazingua tu.
Ustazi, unaenda wapi?
Naenda kukata ule mti. Haiwezekani, mambo yanayofanyika pale ni mambo ya ajabu. Watu wanashindwa kumsujudia Allah, watu wanashindwa kumuomba Mungu. Wanauomba mti, kila wanachokihitaji wanakipata. Ile ni shirk.
Sikiliza nikwambie, ule mti huwezi kwenda kuukata kwa sababu watu wanapatia riziki kwa kupitia huo mti.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Huwezi.
Unadiriki kabisa kusema watu wanaopatia riziki. Subhanallah. Subhanallah. Ya Rabbi. Haiwezekani, sioni sababu ya kunikataza wewe kwenda kukata ule mti. Sioni sababu.
Kama unataka kuukata huo mti, ibidi unipige mimi kwanza, uniue au nilegeze, ndio utapita kwa ajili ya kwenda kukata huo mti.
Allah. Niko tayari kupambana na kila aina ya vita kwa ajili ya Allah. Nipo tayari.
She, nimekubali umeshinda, ila sasa unataka nikulipe shingapi ili usiende kuukata ule mti?
Hauna hela ya kunilipa mimi. Hivi unafikiria utanilipa shilingi ngapi mimi?
Wewe niambie tu kiasi gani unataka.
Nahitaji 100,000.
Sawa, nitakupa shilingi 50,000 kwa sasa hivi, ila kesho mida kama hii nitakuletea 50,000.
Sihitaji maneno. Fanya vitendo. Naomba 50,000 toa. Nakusii. Hiyo 50,000 ilobaki sihitaji kusumbuana. Kesho ikifika mida kama hii hujanikabidhi hiyo hela, hakika naenda kukata ule mti na simuoni mtu akunizuia, na siendi na panga, naenda na mashine kuuteketeza ule mti. Siwezi kuafiki shirki inayofanyika pale.
Sawa.
50,000 yangu sio sawa.
Ustazi, unaenda wapi?
Ehe, nimekuona. Jana tulikubaliana vipi kuhusu ile hela? Mawili, unimalizie kile kiasi cha pesa, au kama hauna mimi naenda kukata ule mti.
Sikiliza nikwambie, leo huwezi kwenda kuukata mti wala huwezi kunipiga, kwa sababu jana ulivyonipiga nilienda kujiuliza ulinipigaje, ila kwa wakati huu huwezi kunipiga tena, kwa sababu nilienda kujipanga na nipo sasa kwa ajili ya vita.
Wewe unaonekana hujakoma. Kilichokukuta jana haujakoma, haujatosheka, si ndio? Umesahau. Nikukumbushe kwa vitendo, umesahau. Hela yangu unanipa unipi?
Ahadi yetu niko vile vile. Leo nataka unipige. Utakaponipiga ndio utaenda kukata mti. Lakini ukishindwa kunipiga, huo mti hutaukata tena. Sikiliza nikwambie. Chagua mawili. Uende ukaombe pale kwenye ule mti, upate unachokitaka, upate na uzima, au uendelee kumwabudu huyo Mungu wako.
Ostaz, ipo wapi imani yako thabiti? Upo wapi uumini wako? Ule unyenyekevu uliokuwa unajivunia upo wapi? Maustazi kama nyinyi ndio mnakusanyaga pesa msikitini mkisema ni swadaka. Mnashindwa kutofautisha kati ya swadaka na malipo yenu. Sisi tunajua katika majengo ya ibada kuna kuaga hakuna malipo, kwa sababu tunaamini kila tunachokifanya kwa imani ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayelipa. Lakini wewe ulitaka malipo katika kuipambania njia ya haki, ukalipwa na shetani. Ulikuwa unategemea nini baadaye? Ulikuwa unamdanganya Mwenyezi Mungu au ulikuwa unamdanganya shetani? Na kilichokufanya ushindwe hii vita ni imani yako iliyokuwa potofu. Ulipoianza vita ulianza kushinda kwa sababu ulikuwa na imani thabiti, kwa sababu ulikuwa unaenda kukata ule mti. Lakini mara ya pili umekuja kwa sababu unadai pesa yako ya kuzuiliwa kukata ule mti. Sasa una mawili: kumtumikia huyo alokupa iko kilema ili uendelee kuishi ukiwa kafiri, au kubali kuishi hivyo na umrudie Mwenyezi Mungu wako. Tamaa mbaya, pumbavu. Ala, kula chuma iko.